Siku 806 tangu aondoke nchini, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu hii leo anarejea tena nchini akitoka Ubelgiji alikokuwa akiishi kwa hifadhi ya kisiasa. Lissu alirejea nchini kwa mara ya kwanza Julai 27, 2020 na kujitosa kuwania urais kwa tiketi ya CHADEMA, lakini baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo Novemba 10, 2020 alirudi Ubelgiji ambako amekuwa akiishi tangu alipopelekwa kwa matibabu yaliyotokana na shambulio la kupigwa risasi lililotokea Septemba 7, 2017 Dodoma. Ahimidiwe Olotu hivi sasa yupo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kutujuza zaidi. Ahimidiwe, tuambie hali ikoje ya wafuasi kwanza wa CHADEMA hapo katika viwanja vya ndege, na utuambie ratiba inasema ni saa ngapi Lissu anashuka.
Nashukuru sana Ivona. Hivi sasa niko nje kidogo ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na nje katika barabara hii bado wafuasi hawajaruhusiwa kuingia katika eneo la uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya kumpokea makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu ambaye anatarajiwa kuwasili hapa katika uwanja huu mnamo saa 7:30 mchana huu. Kwa muda si punde atawasili katika eneo hili, na wafuasi ni wengi katika eneo hili wakiendelea kumsubiria, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiendelea kumsubiria kiongozi huyo. Na kama unavyotazama katika baadhi ya maeneo hapa, watu ni wengi na ulinzi pia umeimarishwa wa jeshi la polisi. Kama unavyotazama nyuma yangu, wafuasi ni wengi kweli kweli katika eneo hili, kama unavyoweza kuona wafuasi wakiendelea kumsubiria mwenyekiti wa chama hicho, na ulinzi wa jeshi la polisi umeimarishwa katika eneo hili.
Wanasema sababu ni nini hawaruhusiwi kuingia? Ni wengi sana, wanahofu kwamba usalama utakuwa si mzuri ndani ya uwanja na kubugudhi abiria wengine.
Hata hivyo bado sijapata nafasi ya kuzungumza kwa sababu maafisa walioko hapa jeshi la polisi hawajazungumza chochote kuhusiana na suala hilo, ila wamewazuia tu wafuasi kuingia eneo la uwanjani, na eneo hili pia linawapa nafasi wafuasi wengi kushangilia na kumshuhudia kiongozi huyo ili kuweza kuwasili katika eneo hili na uwanja huu. Na wafuasi kama unavyoona ni wengi kwelikweli wakishangilia, lakini hakuna bughudha yote na hali ya usalama ni salama katika eneo hili.
Asante sana, bila shaka hapo baadaye utatujuza zaidi kwenye alasiri ama kurejea kwake kutakuwa namna gani. Asante Ahimidiwe. Ni Ahimidiwe.
Azam TV, burudani kwa wote.